Mhusika manager wa hichi kinywaji ambacho kinajulikana kwa jina la Volcano. Hichi kinywaji ni kipi hapa Tanzania? Ni kitu amazing. Kwa hiyo tunaenda kujua what's going on about this kinywaji. Okay, ambatana na mimi right now. Habari yako? Mimi naitwa Jesse au TeacherRobotComedy, ni mtangazaji wa TeacherRobotComedy Media. Kwa hiyo nimefly, nimeambiwa hapa kuna kinywaji kitamu sana ambacho kinajulikana kwa jina la Volcano. Hicho kinywaji kikoje? Kina ladha gani? Kinazidi vinywaji gani ambavyo viko hapa ndani ya Tanzania?
Vipo kwenye aina mbili.
Ndio.
Kuna pineapple na kuna gin ambayo ni non flavor.
Ndio. Na niulize labda kuanzia hicho kinywaji ambacho kinajulikana kwa pineapple kimetengenezwa na nini? Na pineapple ambazo tunazijua ama kimetengenezwa na nini? Kuna nini na nini humo ndani?
Hilo ni secret ingredient.
Na vipi na mtumiaji akitumia hicho kinywaji kina yani kikoje ndani, labda akinywa atapata harufu mbaya ama kina harufu mbaya?
Actually hiki kinywaji kipo tofauti na vingine. Kuna double kick, kuna gin, kuna boti, kuna zedi, lakini ukinywa hii Volcano ni kinywaji ambacho ni chepesi sana, yaani ni kilaini. Kwa mwenyewe, yani kwa mtu yote akinywa ni kilaini kumeza, akikereketi, sio kama vile vinywaji vingine unakunywa unakunja uso. Yeah. Lakini ni kinywaji kizuri mno.
Okay. Okay, nashukuru sana manager. Nashukuru sana, asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana. Haya.
Mpenzi mtazamaji wa TeacherRobotComedy, huyu alikuwa manager wa Volcano, kinywaji ambacho kinapatikana hapa Tanzania. Kama ulivyomsikia ni kinywaji safi sana. Kwa hiyo unaweza kukipata kwa shilingi 2000 tu kinywaji hichi. Kwa hiyo usikikose ukikutana nacho, kwa wale wenzangu ambao wanapenda kunywa vinywaji kutoka out na demu wako. Kwa hiyo ni kitu amazing sana. Don't miss to follow me in the Instagram, YouTube, Facebook, all the media. So I'm Teacher Robot. Next time, bye bye.